Yeah, 20% from Farm Boys. Kufunga Ramadhani hatuna wakati maalum. Cheki maisha ya bongo jinsi yanavyotuendesha man.
Ona maisha bongo yanavyotisha, afadhali ya jana kila kukicha, hatuna hata muda wa kupumzika, kama vikatuni mbele ya walioridhika. Mwone kijana bongo anavyovaa, cheki pozi zake jinsi anavyokaa, amechoka kachoka kachaka, jitume wenda ukafariji. Ona maisha bongo yanavyotisha, afadhali ya jana kila kukicha.
Atuletee uhuni bwana. Hapa ndugu wa Tanzania tunapozungumza hapa ni Mtwara mjini na mimi ni mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Miezi 6 iliyopita niliweza kuuliza swali juu ya maeneo yanayopita bomba la gesi ambapo serikali inasema mkuza wa gesi watahakikisha kwamba wanaweka nguzo za umeme zinasimama na wananchi wanapata huduma hii muhimu, huduma ya umeme. Mtwara tuna gesi. Gesi inayotumika Tanzania yote inatokea Mtwara na bomba la gesi limepita humu namozungumza hapa, limepita bomba la gesi ambapo serikali, Waziri Muhongo alikuwa anaahidi kwamba maeneo haya lazima wananchi wake wapate umeme. Hapo unazoona ndugu Mtanzania, ndugu mtazamaji, hizi ni nguzo ambazo ziko hapa zaidi ya miezi 6 hazijasimamishwa, lakini bungeni wanatoa kauli ambazo sio sahihi. Sasa hii haikubaliki, tunasema haikubaliki na kamwe haiwezi kukubalika, na lazima Mheshimiwa Muhongo atueleze kwa nini anadanganya umma wa Tanzania kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ameahidi maeneo haya kupitia REA awamu ya kwanza, REA awamu ya pili. Hizi nguzo zimelazwa tangia REA awamu ya kwanza, bado hazijawekwa, hazijasimikwa na wananchi wana shida ya umeme. Hapa ni Mtwara mjini. Sasa haingii akilini hata kidogo kwamba umeme unatokea Mtwara, umeme umeanzishwa Mtwara, plant iko Mtwara, gesi inatokea Mtwara, alafu wana Mtwara wenyewe sisi hapa hapa mjini tuna shida ya umeme. Lazima watueleze na serikali hii lazima ichukuliwe hatua. Haikubaliki. Umeme na ndo bomba la gesi limepita humu, ndo mkuza ambao imepitishwa. Bara hii unayoiona hii, ndugu Mtanzania, hii sio barabara. Hii ndiyo bomba la gesi, yani njia ya bomba la gesi ambayo imetokea Mnazi Bay kuelekea kule Kinyerezi Dar es Salaam, ndio imepita humu. Na huu kitaalamu tunaita mkuza wa gesi ambao nimezungumza bungeni wakati nachangia hoja ya bajeti ya nishati na madini, ambapo serikali kila siku inaahidi kwamba maeneo yote yaliyopita bomba la gesi yataweza kunufaika kwa nishati hii ya umeme kupitia miradi ya REA awamu ya kwanza, awamu ya pili na awamu ya tatu. Lakini kwa masikitiko kabisa leo ninavyozungumza ni tarehe 17 ya mwezi wa 7 mwaka 2016. Hapa maeneo haya yote ambako hili bomba limepita hakuna nguzo za umeme. Unaweza ukaona huko, angalia hizi nyumba zote zinazozunguka maeneo haya na maeneo mengine yote ya Mtwara mjini ambako umeme wenyewe unatokea hapa Mtwara mjini na umeanzia hapa Mtwara mjini umeenda mpaka mkoa wa Lindi, lakini sisi wana Mtwara tunaoishi hapa Mtwara hatuna umeme. Huku ni kutudharau wananchi wa Mtwara. Na wananchi wa Mtwara tukisema tuandamane, tukisema tudai haki yetu, wanakuja wanatupiga mabomu. Sasa tunasema tutadai haki yetu kwa namna yoyote vile itakavyokuwa, lakini wananchi wa Mtwara tumechoka. Tumezungumza sana bungeni, tumeongea sana. Waziri Muhongo akasema kila eneo la Mtwara mjini, kila eneo la Lindi ambapo gesi imepita, wananchi watapatiwa huduma hii ya umeme. Nguzo zimelazwa zaidi ya miezi 7, kuna maeneo kule zimewekwa nguzo zaidi ya miezi 7, miezi 8 sasa hivi hazijasimikwa. Huku ni kutudharau wananchi wa kusini. Tunasema tutadai haki yetu. Waziri Muhongo namwambia haraka aje kusimika nguzo na kuwapatia wananchi wa Mtwara umeme.